Issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through. Lakini hiki chama chetu, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, ni chama cha kidemokrasia. Na kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, hakihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza. Lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa hiyo tunawaambia hao waliokuwa wanachama wetu, kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya kanuni za chama, wana nafasi ya kuomba radhi kwa maandishi kwa minajili ya kurejeshewa wanachama wao. Aidha, wanapokuwa hawakubaliani na hukumu iliyotolewa, wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa kamati kuu ndani ya siku 30 kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu, wala sio mapenzi ya Mbowe, inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, mimi nimemalizia hapo. Asanteni sana kwa kuja. Chama cha siasa kinapitia mambo mengi sana, na bahati mbaya sana kamati kuu iko armed with information ambayo watu wengi wa nje hawana. Kwa hiyo ukisoma mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja mbili, saa nyingine unawaonea huruma wanachama wetu. Na kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni muhimu sana tunaiheshimu, kuna taarifa nyingi za upotoshaji, za udhalilishaji. Ni bahati mbaya, lakini ndiyo enzi ya mawasiliano yetu tulikuwa nayo katika era hii ya teknolojia. Sisi ndani ya chama tutaendelea kusisitiza nidhamu za viongozi wetu wote wa ngazi zote. Wengi walisema mwenyekiti, mwenyekiti mbona hasemi? Mwenyekiti nasema baada ya kukaa na kikao changu cha kamati kuu. Leo nazungumza with authority, nimekaa na kamati kuu yangu. Kila kiongozi wa chama hiki ana miiko na mipaka yake ya kuzungumza. Mimi kama mwenyekiti wa chama hiki siwezi kila siku najibu kwenye Twitter ama najibu kwenye WhatsApp hapa najibu kwenye, haiwezekani. Kama kiongozi mkuu nikizungumza nazungumza with authority baada ya permission ya kamati kuu yangu. Na ndio sababu leo Mbowe nazungumza. Kwa hiyo huko kwenye mitandao imeshazungumzwa sana, Mbowe ametoa authorization, Halima Mdee kamshukuru Mbowe, labda ni Mbowe katoa maagizo. Mimi over my dead body, I'm not and I will never be the person to betray this party. This party is my blood, this party is my sweat, this party is our future as a nation. Nitakuwa wa mwisho kwa gharama yoyote kukihujumu chama changu. Sijamwagiza Mdee, sijaagiza mtu yoyote, na nimekuwa firm. Tamko la viongozi wa chama hiki tulilitoa mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, baada ya mazungumzo na viongozi wa ACT na viongozi wa dini. Nililitoa mimi na ninalitoa leo baada ya kikao changu cha kamati kuu. Na maamuzi haya niliyoyazungumza hapa yamefikiwa kwa kura 100% ya kamati kuu. Hakuna aliyeshinikizwa. Kila mjumbe wa kamati kuu ameapprove what I'm reading here. Kwa nikizungumza hapa nazungumza with authority. Hiyo ndio endorsement, and that is Mbowe. Asanteni sana.
Mwalimu. Eh? It's done. Next time. Yes, yeah, ishaisha, shainuka.
Pia hamna maswali.
Yeah, ameshaondoka.
Wape kamera zao.
Yeah.
Hakuna maswali.
Ameshaondoka mwenyekiti. Ameshaondoka. Huwezi kumuuliza namna hiyo bwana John bwana, please. Huwezi kumuuliza mwenyekiti bwana.
Hakuna maswali.
Ameshasema hamna maswali, ameshaondoka. Simtiki mwenyekiti kama vile kijana mwenzako hivi, ameshaondoka tayari. Musa.
Wape maiki zao.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.